Njaa ya kupata taarifa, watu walikuwa na njaa ya kutoa kero zao, lakini kongamano hili limeshirikisha wadau wakubwa, wadau ambao kwa namna moja au nyingine ndio muhimili wa maendeleo ya Songea. Hata hivyo, nipende kuwatambua waheshimiwa wabunge wote, lakini kitu cha ajabu ni mbunge Jonas Mbunda wa Mbinga ambaye alituma wawakilishi, lakini redio kwamba iwe inatangaza live mkutano huu, jambo ambalo ni big up sana kwa sababu anafahamu kilichozungumzwa. Na wewe umeona kwamba yamezungumziwa masuala ya uwekezaji, zimezungumziwa changamoto za michezo, fursa mbalimbali zilizopo na jinsi ya kuzipata. Lakini kitu kikubwa ni ile hali ya kuonyeshwa mitaji inapatikana wapi, nini kinaenda kufanyika wakati gani, jukumu la mwananchi ni nini, jukumu la serikali ni nini. Sisi kama waandaaji tumeridhishwa sana na tunasema Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan ameupiga mwingi kwa sababu watu wamefunguka. Na hakuna kitu ambacho nimekipenda ni kile ambacho wadau mbalimbali wakiwemo wa vyama vya siasa, wakiwepo wa machinga, wakiwepo wataalamu, wameelezea namna ya Songea wanayoitaka. Kwa hiyo nadhani Songea kuwa jiji si muda mrefu, na itawezekana kama watajitokeza hasa kwenye sensa, kwa sababu ukiona sehemu wamejiandikisha watu 100,000 kupiga kura, alafu eti population yao wanasema ni 200,000, inakuwaje? Kwa maana hiyo kuna watu wengi walikuwa hawajajiandikisha. Kwa hiyo tunahitaji watu wajiandikishe kwenye sensa ya mwaka huu ili kigezo cha watu kitupeleke kwenye jiji. Lakini pia taasisi za kimataifa zinaeleza wazi kwamba Songea ni miongoni mwa miji inayokuwa kwa haraka Afrika. Jambo hili tunajivunia. Kwa nini? Kwa sababu hali ya hewa inaruhusu, rasilimali zilizopo za kutosha, discipline ya watu ni ya uchapaji wa kazi, wataalamu wako vizuri, na vyombo vya habari kama nyinyi mnafanya kazi nzuri, muhabarishe watu waje kuwekeza, na kuwekeza si lazima waje kutoka nje. Sisi wenyewe na wale mashirika, serikali yenyewe inaweza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo sisi tumeridhika sana. Ni mwanzo wa safari, hatua moja inaanzisha safari ya hatua 1000.
Hosa Mulaya ni founder wa kongamano hili ambalo leo limefanyika hapa katika manispaa ya Songea, na hapa tumepata fursa ya kuzungumza naye. Yeye anatueleza kwa marefu na mapana yake idea ilianzia wapi na kwa namna gani anaona kongamano hili litakuwa na matokeo chanya kwa manispaa ya Songea, hasa katika sekta ya michezo ambayo yeye alionekana kuizungumzia kwa marefu na mapana yake.
Kwangu mimi wazo limetimia na nafurahi kuona mawazo yangu yanaishi. Unajua vijana tuna mawazo makubwa sana wakati mwingine, lakini kwa hiki ni ambacho tumekifanya leo kwa ujumla wetu, nimejifunza vitu viwili vikubwa. Jambo la kwanza ni tunakosa uwezeshaji, lakini kabla ya kukosa uwezeshaji kinachotu rudisha sana nyuma ni uoga. Kwa hiyo kwangu mimi wakati nimepata ili wazo na kulipeleka kwa wenzangu, nilikuwa na uoga sana kwamba linaweza likafanikiwa kwa kiasi gani, lakini mwitikio wa leo umenipa mawazo kwamba kumbe sitakiwi kuogopa kwenye jambo lolote, kwa sababu unatakiwa ufanye. Lakini kwangu mimi jambo limefanikiwa, lakini hakuna kitu kimenipa faraja kama kwenye jambo kama hili, kwa maana unaandaa kongamano, alafu kongamano unaloliandaa kwamba kuna watu wanakuja kwenye kongamano, baada ya kuja kwenye kongamano unawakalisha kuanzia asubuhi mpaka mchana, muda wa chakula, chakula kimefika, alafu watu hawatamani kwenda kwenye chakula, wanatamani kuendelea na kongamano. Nimegundua kwamba kama wanasongea, kama wanaruvuma, kuna kitu ambacho tunatakiwa tukifanye. Inawezekana tunaokwenda kwenye mikutano ya wabunge, tunayokwenda kwa maana ya wanasiasa, au mikutano ya sijui ngazi sijui ya kata ya nini, ni wachache sana. Lakini ukiandaa kitu kama hichi ambacho hakina sura ya chama, maana yake unawapata watu wengi. Leo umeona hapa Mzee Mwilamba amezungumza mambo makubwa sana. Tumeona watu wa vyama mbalimbali, tumeona mashehe, tumeona wajasiriamali, tumeona wataalamu, tumeona madaktari. Kwa hiyo tumeona watu kutoka kada mbalimbali wamekuja kuzungumza vitu ambavyo ukivichukua ukienda kuvifanyia kazi vinakwenda kukusogeza hatua moja mbele wewe, vinakwenda kuisogeza hatua moja Jamhuri yetu ya Muungano na mkoa wetu na manispaa yetu kwa ujumla. Kwa hiyo kwangu mimi I'm so proud, nimefurahi sana na naamini hata nikifa leo kuna kitu kitabakia.
Kitabakia vichwani mwa watu kwamba kulikuwa na mtu anaitwa Hossam, alikuwa ni founder wa kitu fulani, lakini founder wake wa kitu fulani ulikwenda uliitisha kongamano, na naamini kwa manispaa hii, kwa mkoa huu, inawezekana mimi ndio mtu wa kwanza au sisi ndio watu wa kwanza kwenda kuanzisha kufanya jambo kubwa kama hili.
Kwenye sekta ya michezo, kwa namna gani kongamano limejibu kiu yako?
Imejibu maneno ya mwenyekiti Hamisi Abdalla Ali yamenipa faraja sana. Unajua kila siku tumekuwa tunapigana vikumbo kwa ajili ya vitu vidogo vidogo, huyu hivi yule vile, na wanaopiga hivyo vikumbo mara nyingi wanakuwaga ni watu ambao kwa namna moja au nyingine sio watu ambao pengine wana msaada wote. Kwa hiyo hotuba yake ilikuwa ni hotuba nzuri kabisa, naamini kwenye Toka Zamani YouTube watu wakiifuatilia wataipata. Ilikuwa ni hotuba nzuri na yenye matumaini ambayo kama wanasongea, kama wana manispaa, kama wana Ruvuma, tukiishi humo basi tunakwenda kuwa na Majimaji mpya ambayo kwa namna moja au nyingine ndio tulizo letu la roho sisi kama wana Ruvuma.
Mimi naitwa Shekhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification kwa pale habari mpya ambapo zinapatikana. Asante kwa sasa, lakini usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini.